Roho Mtakatifu anafikiri au ana fikra, ana uwezo wa kufikiri. Sasa twende katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 na mstari ule wa 10. Neno la Mungu linasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Kwa nini anaeleza ya kwamba Roho anachunguza yote? Kuwa na uwezo wa kuchunguza kunamfunua Roho Mtakatifu kuwa na fikra, kuwa na mafikara, ana akili. Ndio maana anasema anachunguza. Na kimsingi neno hilo kuchunguza limetumiwa kama vile ambavyo Yesu alilizungumza katika Yohana 5 fungu la 39, wakati anasema mwayachunguza maandiko. Anaongelea wanadamu wanapoyachunguza maandiko wanatumia fikra, wanatumia mafikara. Ndio maana anasema Roho Mtakatifu pia anachunguza. Na kwa sababu anachunguza, hiyo inatufunulia kwamba jambo la kwanza anafikiri, lakini jambo la pili anajua. Kwa sababu kuchunguza lazima afikiri alafu ajue. Na hiyo yote itatuongoza tufahamu ya kwamba ana fikra, ana mafikara, ana uwezo wa kufikiri, lakini pia ana uwezo wa kujua. Na kutoka katika kufikiri na kujua akachagua na kufanya maamuzi. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni nafsi kwa sababu amefunuliwa kwa sifa ya kuwa na fikra na mafikara.